Karibu tuelekee viwanjani. Malkia Strikers iliwapiku wapinzani wao Burkina Faso kwa seti 3 bila jibu kwenye kombe la bara Afrika mjini Yaounde nchini Cameroon leo. Kenya ilitawala Burkina Faso katika seti ya kwanza huku wakifunga alama 25-10. Katika seti ya pili mchezaji Juliana Namutira alionyesha weledi wake huku wanadada wa Kenya waking'ana alama 25-9. Kenya hatimaye ilimaliza mechi hiyo kwa kishindo baada ya kupata alama 25-10. Kwa sasa Malkia Strikers iko kileleni kwa kundi B na alama 6 baada ya mechi mbili. Kenya itachuana na majirani wao Uganda ambao waliwanyuka Lesotho hapo jana.
As we going forward now, we are going again to give chance Chumba to see if the injury is healed or she can still rest. But we will allow her only maybe during the match of Morocco, one set or two, a maximum of two. We need her more going forward for the next round.
Giving a chance to everyone in the team is a good thing for us as a team, for the coaches. They can know where to put somebody at what time and who can help at what moment. So by giving a chance to everybody for today's match, it was a good sign for them, and it's a good also a morale booster to the team.
Na rais wa shirikisho la riadha nchini Jenerali mstaafu.